Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Vipi habari za tamasha kwanza?
Tamasha zuri na tunamshukuru Mungu kwamba tumefika tu hapa. Ukweli humo ndani tumeendelea kuona utukufu wa Mungu sio kwa kawaida.
Ndio. Kwa mara ya kwanza unapata mwaliko kwamba MC Pilipili ni mchungaji. Kwanza ulizipokeaje hizi taarifa?
Yaani kwanza nilishtuka, lakini mshtuko wangu ulikuwa tu ile ni kumshangaa Mungu kwamba anaweza kuyatimiza yale aliyoyaahidi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi ninavyomfahamu MC Pilipili tangu akiwa vile mdogo, walikuwa ni watu wa nyumba ya Bwana. Walikuwa ni watu wa nyumba ya nani?
Sawa.
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Yaani ni watoto wa nyumbani mwa Bwana, watu wa madhabahu, yeye pamoja na wazazi wake na hasa mama yake mzazi ambaye leo hayuko duniani. Sikushangaa sana, ila tu nilishtuka ile kuona kwamba kumbe Mungu akiahidi jambo lazima afanye.
Alitimiza.
Siku moja nikamwambia, unajua una akili sana. Una akili, una uwezo wa kuongoza watu, kwa sababu MC Pilipili ni mtu ambaye amesimama na familia yake tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo alikuwa na ule ujasiri tangu mwanzo wa kusimama na kuiongoza familia. Kwa hiyo hata leo anaweza kuiongoza familia ya Mungu.
Safi sana. Okay.
Yeah.
Na kuna maneno mengi sana ya watu kwamba MC amekuja kujaribu, kwa sababu wapo ambao wamejaribu na kama vile watumii nguvu zao na hivyo vitu kama hivyo. Wewe una kitu gani cha kuzungumza?
Nguvu zao kwa aje? Yaani nguvu zao kivipi? Sijakuelewa.
Yaani kama vile wanatumia nguvu fulani hivi za ziada na sio nguvu za Mungu.
Mwenye ushahidi wa jambo hili ni nani? Alisema hadharani ili kona kona zisiwepo. Mwenye ushahidi nani? Mimi ninachojua ya kwamba Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua.
Yes.
Huwezi kwa kawaida kuja kubeba jukumu zito namna hii kama hauna Mungu. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu hachezewi. Ukiona mtu ameamua kufanya hii kazi, amejitoa. Nikuulize, kuna mapito mangapi magumu? Mimi ndio nimedumu kwenye huduma mpaka unavyoona leo. Najua ugumu wa hii huduma. Kuna yani kwa akili ya kawaida utatamani.
Okay.
Hutamani, unaacha.
Kama umejiita mwenyewe.
Yaani kama umejiita mwenyewe unaacha. Lakini kama Mungu amekuita kweli utasimama. Ima amekulia madhabahuni, anajua majaribu, anajua kila kitu.
Wale wanao
Kwa mpaka amekubali kusimamisha hii madhabahu ya Bwana ni kwamba ameamini kwamba anaweza, kwa sababu anajua mapito.
zungumza na watu ambao wamempa miaka miwili hivi.
Mimi simpi MC miaka miwili. Mimi nataka kuambia watu waliompa miaka miwili wanakosea sana. Kwanza mimi kinachonishangaza, unajua mimi nilikuwa Muislamu. Sasa kuna hivi vitu nakuta Mkristo ana crush jambo la Mungu kabisa, tena kwa nguvu zake zote. Sasa swali, Waislamu wajifunze nini?
Hapo.
Kama Wakristo wenyewe mna crush habari ya ukuu wa Mungu wenu, habari ya msalaba, Waislamu waseme nini? Wasapoti nini? Mimi watu wanampa miaka miwili wanakosea sana, kwa sababu Mungu kama alimuita hata ishia miaka miwili. Biblia inasema nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Unazungumziaje baadhi ya watu ambao wanaona kama amekuja kwa ajili ya maslahi? Watu wengi wamegeuza dini kama biashara.
Ndio.
Tunaona baadhi ya watu maarufu pia sasa hivi wana makanisa na kumekuwa na taarifa tofauti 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 kwamba makanisa yana pesa.
Mimi naomba niulize swali, niseme hivi. Wanaofungua makanisa wanafungua hadharani. Mbona wanao doubt wana doubt wakiwa wamejificha? Kama wako na ujasiri na wana uhakika, si watokeze hadharani? Yes.
Tumejipanga kumsupport.
Ndio.
Tumejipangaje kumsupport MC katika jambo lake hili la neema?
Tumejipanga kumsapoti, kumtia moyo, kumtia nguvu, kusimama pamoja na yeye. Kama majaribu, tunajua vita yetu sio ya wanadamu, vita yetu ni katika ulimwengu wa giza, wa kuwa anga na kadhalika. Huko tutamsapoti kwa maombi, tutamsapoti kwa ushauri, tutamsapoti, tutakaa naye, hata kusimama pamoja naye ikibidi katika mikono yetu tutasimama naye.
Wazo la MC kufungua, nadhani wewe itakuwa watu wa karibu kabisa kukwambia kama mama, lakini kama mchungaji mwenzie, mtu ambaye uko naye katika imani.
Ndio.
For the first time mmeshaweka mawazo yenu, mmeyajadili, mmeweka bajeti zenu. MC hajawahi kukufuata kukwambia, dada, kwa hichi ambacho naenda kukifanya na uhakika siku sio nyingi kitanishinda kwa sababu ya changamoto 1 2 3?
Labda mimi niwaambie tabia MC Pilipili tangu ameanza akiwa mdogo, niliwaambia tena, MC amekuwa na ujasiri tangu mdogo. MC hajawahi kuacha kujaribu vitu vingi sana. Unaona, ndio maana hata wakati ameanza comedian mimi nilimshika mkono kwenye matamasha yote mengi makubwa tulikuwa tunafanya Diamond Jubilee, nilikuwa nasimama namtambulisha kwa sababu alikuwa na ujasiri na uthubutu wa kujaribu kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo hajawahi kufika mahali akasema sijui nitafanya nini, hakuna, sijawahi kuona kitu kama hicho wala kumsikia. Kwa ana tabia ya uoga.
Safi. Tumepata bahati pia ya kuzungumza na wewe. Umetoa kazi mpya, Ombi Langu.
Ndio.
Time nzuri kabisa ya mtazamaji kuweza kusikia kutoka kwako.
Asante sana. Nimetoa wimbo wangu mpya unapatikana YouTube channel, unaitwa Ombi Langu.
Ndio.
Wimbo unasema hili ni ombi langu kwako, unitendee jambo jipya. Kwa hiyo mtazamaji, una nini cha kumwambia Mungu? Maana mwanzo wa mwaka ndio mwanzo wa baraka mpya. Kwa hiyo una nini cha kumwambia Mungu akutendee? Na Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama unaamini Mungu yuko na Mungu anaweza, mwambie Mungu kuna jambo jipya. Unajua kuna vitu vingine vimefichika kwenye macho yetu ya nyama, lakini Biblia inasema iko hazina isiyoonekana kwa macho ya nyama.
Kabisa.
Kwa kuna vitu vizuri Mungu anavyo kwa ajili yako, ni wewe kutaka. Mgonjwa akasema, Yesu akamuuliza unataka kuwa mzima? Akasema ndio nataka. Yesu akamwambia takasika. Unataka nini? Mungu akufanyie nini? Jambo gani lipo ambalo unalihitaji kwenye maisha yako? Unataka mume, unataka nyumba, unataka gari nzuri, unataka, lakini Biblia inasema msiombe kwa faida yenu wenyewe.
Sawa. Hongera, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wame maintain sana kwenye muziki.
Ndio.
Mimi nimekuwa na kukuta unafanya muziki, nimekuwa mkubwa, najielewa na mambo yangu kama unavyotuona wote.
Ndio. Ndio.
Tumeanza kuangalia tukiwa watoto sana.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unakifanya ku maintain? Watu wengi wanashindwa.
Mimi ninachotaka kusema hapa, naomba nikazie na nizungumze vizuri swala la kumjua Mungu, kumjua nani aliyekuita kwenye hii kazi. Mimi nadhani ukimjua bosi wako huwezi kuhangaishwa na wafanyakazi wenzako.
Kabisa.
Ukishamjua bosi wangu ndo amenipa ajira, utahangaishwaje na wafanyakazi wenzako ambao wamesimama wanangoja tu mshahara? Hawana uwezo wa kukufukuza kazini, wataleta majungu, lakini mwenye sei ya mwisho ni bosi wako. Kwa hiyo mimi Yesu ndio bosi wangu, ndio mwenye sei ya mwisho kusema ndio au hapana. Kwa hiyo sitishwi hata kama kelele zingepigwa usiku na mchana. Mimi ni kama jabali, hata sitishwi. Yaani swala la maneno labda liwe jaribu la bunduki, maana nitatoboka mkono au mguu nitakatika nisiweze kucheza stepu, lakini kwa habari ya kwamba mtu amezungumza nini sijali sana. Na ndio maana nimeendelea ku maintain mpaka leo, nimeendelea kusimama mpaka leo na wala sijali, na bado nitaendelea mpaka imvi ya mwisho. Labda hapo nitakaponyamazishwa kaburini ndio utakuwa mwisho wangu.
Sasa mimi ni shabiki yako na kila siku napitia kwenye peji yako. Juzi bwana uliandika mwaka 2022 ni mwaka ambao namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mume mwenye pesa. Watu walikuwa wanajiuliza, ina maana Rose Muhando starting yake ya muziki amekuwa maarufu, amekuwa na pesa. Mpaka leo alikuwa hajapata ndoa kweli?
Ni kweli, kwa sababu ndoa ni kujaliwa na sio kitu ninachoenda kukitafuta labda shambani nikatafuta mimi mwanaume, basi wewe umalaya, mimi siwezi kwenda kutafuta mwanaume, ila nitamwambia Mungu.
Ndio.
Maana Biblia inasema nanyi mkikaa ndani yangu ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo mimi kwangu kila kitu namwambia Mungu. Nilimwambia Mungu, nimekosa kila kitu sina, lakini naomba gari. Mungu amenipa gari. Nikamwambia nirudishie vitu vyangu nilivyonyang'anywa, akarudisha na zaidi. Kwa hiyo simuonei mashaka Mungu ninayemwabudu na kumtumikia.
Na kwa nini mzungu yani?
Choice yangu nimechagua. Nimechagua choice yangu. Mbona mzungu anaoa Masai?
Hivi katika ulimwengu wa roho, Mwenyezi Mungu amemwambia kitu gani? Amekutofautishia kitu gani kati ya wazungu na Watanzania?
Hajanitofautishia kati ya mzungu na Mtanzania kwa sababu hakuna damu ya mzungu wala ya Mtanzania. Ila tu nimechagua mimi, maana amesema ombeni lolote. Na mimi na tabia kumchallenge Mungu, hapa ulisema. Kwa hiyo na mimi ninakuomba ufanye, na nakwambia hivi atafanya kwa sababu ninamuishia yeye, ninamwamini, sijawahi kumuonea mashaka. Na simuonei mashaka kamwe kwa sababu ataenda kufanya.
Amen.
Na sijaomba mzungu ngozi, nimemwambia Mungu nipe mzungu mwenye hela, mzungu mwenye ngozi ya Sara, anipe mzungu mwenye pesa. Si anioe, anipe hizo pesa nikahubiri injili mimi, wanafanyia nini? Sio azeeke, akishazeeka na hapa mbwa hela, alete hapa.
Watu wakasema kwa nini isiwe mume mwenye hofu ya Mungu na iwe mume mwenye hela?
Ni mume mwenye hofu ya Mungu. Biblia inasemaje katika kitabu cha Timotheo? Anasema mwanamke akiamini, mwanaume anaweza akaokolewa kupitia mumewe na ni mkewe. Ataokoka tu, labda sina Mungu.
Watu sasa bado wanajiuliza, ina maana Rose hayupo kwenye ndoa mpaka sasa hivi?
Sipo kwenye ndoa, sasa nikabebe mme wa mtu. Na ndio maana niliongea hadharani kwamba Mungu anipe mume ili akija watu wasishangae kwamba ametoka wapi.
Sisi tunakushukuru sana. Labda tuambie
Asante sana.
Rose baada.
2022.
Au mimi naomba niwaulize, kwani nimevunja sheria ya nchi?
Hapana.
Katika amri 10 nimekosea ipi?
Haipo.
Basi hiyo imeisha kwamba atafanya.
2022 bandika bandua au
Kama kawaida, bandika bandua, fire by fire by force. Lazima kieleweke.
Ombi Langu basi kionjo.
Hili ni ombi langu kwako, e Mungu wangu, unitendee jambo jipya. Nimesubiri kuvushwa Hapa nilipo unitende jambo jipya, unitende.
Asante sana.
Asanteni sana.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.